Hello, good evening. Leo sauti yangu mimi niliwaambia jana naumwa, so mimi kwa mapenzi mema leo nawaletea story. So story yetu ya leo inaitwa jinsi ya kumtongoza mwanamke. That's probably a top notch to every man dunia nzima, kwa sababu malalamiko mengi ya wadada ni wanaume hawatongozi, alafu hawajui kutongoza. I hope this story itawasaidia wale ambao wana nia ya kuingia kwenye mahusiano ya ndoa na kutengeneza familia bora. So ukae hapa hapa, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Ndo tunaanza hivyo, mimi MONEYSTARS sinaga mbambamba. So leo Jumamosi nawaletea story tofauti, hadithi tofauti inayoitwa jinsi ya kumtongoza mwanamke. Rudia na mimi, jinsi ya kumtongoza mwanamke. Mwalimu wa Kiswahili nimefika. Sasa kuna mikasakasa mingi mimi nimekutana nayo zamani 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 kwenye miaka ya early 2000 to mpaka hapa 2019, kwa sababu since 2019 nimekuwa niko ndani ndani, yani si mingo sana, so nimeanza kutoka last year and this year. So hiki kisa kilitokea mwaka 2000, japokuwa mhusika hataki niseme which year kwa sababu inawalenga watu wengi. So kwenye 2010 na haya tuache hivyo 2010 na. So leo tuko na kijana mmoja. Huyu kijana ni wa kabila ya Kipare, Mtanzania mwenzetu halisi, Mpare kabisa. Wapare mpo? Washindate, Wapare watani wangu. So nilikutana na huyu Mpare India, ni kijana ambaye namfahamu. Then alikuwa kwenye his mid 30s, kwenye 34 35 there. But namfahamu kijana, tumuite Mpare, tusiitane majina. So huyu kijana alikuwa hajaoa then, now ameoa na familia yake na watoto, na ni rafiki yangu mzuri sana, yani tunaheshimiana mno. Hata hivi kuiweka publicity, yani imenichukua muda kwa sababu yani ikija kujulikana kama ndo yeye anaweza akacheka sana, yani watu wakacheka sana. Lakini katika kutafuta ndo hivyo, utafanyaje? Yani ndo unatafuta, yani katika kuhangaika hangaika kutafuta mke. So akanihadisia kwamba yeye kabla hajaoa aliendaga Nairobi, Kenya, kuna marafiki zake huko. Kwa alivyofika Nairobi wakamkaribisha nini freshi, akasettle in. But kama sijaendelea, lazima uelewe kwamba huyu ni Mpare tajiri, sio Mpare bahili. Maana kuna Wapare watani wangu wengi ni wabahili, watani wangu. Mimi naomba nibebe msalaba huu peke yangu, mimi nawatania Wapare. Okay, huyu ni Mpare tajiri. Sijajua kama ana ubahili, sidhani, sijawahi. So huyu ana hela zake, yani ana assets zenye worth, yani worthiness yake inaweza kafika hata dola, even dola milioni 2 kwa thamani ya sasa. Then kwa sababu ya rate of dollar ilikuwa chini, so now imepanda, ina appreciate. Yani for now, yani kwa mwaka huu naweza nikasema inafika dola milioni 2. Then ilikuwa dola milioni 1 ambazo sasa na bilioni 3 za Kitanzania. Haya, mwalimu wa hesabu, pige mahesabu. So akaenda Nairobi, Kenya kwenda kupumzika vacation. Akakutana na marafiki zake kule network. Sasa marafiki zake wakamtoa out. But this Mpare guy alikuwa na crush sana na celebrity wa Kenya. Aki nakwambia. I'm sorry madam. This I have to say because now you are married, una familia yako, so it's not a bad thing. Nafundisha watu wajue jinsi ya kuvalue women na jinsi ya kuapproach. So it's not in a bad way. I'm sorry madam, nitakayekutaja. So this guy akaenda kwenye hiyo 5-star hotel, wanakula, wanakunywa and stuff, and then later wakaenda club, baada ya lunch mnaenda club hizo za Nairobi. So walivyokuwa clubbing and stuff, unajua zile club zetu zile kwamba any celebrity akija ana sehemu yake ameilipia private na anakuwa na bodyguard. So akaingia mrembo bwana, mrembo Vera.
Hivi mimi nasemaga hivi, Vera yule yule angekuwa Mtanzania yule angezaliwa Singida kama sio Uchagani. Vera akaingia na kuambia Mpare kachanganyikiwa. Wenzake wanamwambia vipi, unamfahamu? Namfahamu, namuona Instagram, namuona Facebook. Huyu dada jamani, I wish nikamsalimia. Yaani nampenda maisha. Yaani huyu mtoto huyu mimi angenikubali, yani ningemuoa kabisa. Sasa kwa sababu marafiki zake wanamjua kwamba he is a rich man. Yani then he was, even now he's rich. Tena hata asset zake zimeongezeka. Then walikuwa wanamjua this guy ni Mpare ni tajiri. So I'm very sorry jamani, nakohoa na mafua. Ndio hivyo sasa, utafanyaje? So wakajaribu kufanya any initiative ya huyu Mpare kwenda kumsalimia akiwa amekaa kwenye hiyo sehemu yake na marafiki zake. Wakajaribu, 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 ikakubalika. So Mpare akaingia bwana kwa mtoto Vera. Akaenda akawasalimia marafiki zake, akaenda akakaribia na Vera. Mziki unapigwa mkubwa, mambo ya clubbing. So akanamsalimia Vera, mambo. Sasa mimi nahadithia nilivyohadithiwa. Vera mambo, akamsalimia. Vera yuko busy na simu yake. Oh, I'm fine, hi, I'm fine. Oh, akaanza sasa kutongoza. Hii ni 50. This is 20 minutes of kutongoza. Imagine ukutana na crush wako unataka kumtongoza. So akaambia, oh Vera, mimi nakupenda sana na kuona kwenye social media. So Vera probably alivyosikia, hebu naomba nikae nafasi ya Vera. Akajua maybe this is my fan. So akaa yuko at the same time defensive kwa sababu alikuja kuomba aonane na huyo Vera, ni mtu ambaye Vera anamwamini, kwa hiyo akaruhusu. Kwa akajua, this is fun. Basi nakwambia Mpare anavyotongoza sasa, sikiliza. Mimi nakupendaga sana, nimekutafuta sana bila mafanikio, Facebook na kutumia DM, kimya Instagram, kimya WhatsApp, nipata namba yako ukaniblock. Nikaja Snapchat haujibu. Leo unaona ni Mungu katukutanisha. Ai God. Mpare anatiririka. Vera yuko kimya anamwangalia, akarudi kwenye simu yake. Mpare anarudia tena kutongoza. Oh Vera, mimi nakupenda, nataka kuwa nikuoe, but tuwe kwenye mahusiano ya muda mfupi sana, alafu nikuoe mke wangu kabisa. But nataka kujua kama uko single. Vera akamwangalia akamwambia, yes, niko single. Basi Mpare akarudia, mimi nakupenda sana Vera, nataka kukuoa kabisa, yani uwe mke wangu, nikupeleke Tanzania. Vera anamwangalia tu, amkata jicho. Unajua jicho la Vera jamani, Vera Vera. Jamani, hey, nipate na mjukuu anaitwaga Vera sasa. Mpare anaendelea kutiririka. Mimi naweza nikakutunza, nikakulisha hapa nyumbani kwetu Tanzania, nina mali nyingi sana na nina pesa, eh? Vera anamwangalia tu. Mimi utajiri wangu una thamani ya bilioni 3. It is true kwa kweli. That is true. So unasemaje? Anamuuliza Vera, unasemaje? Vera akamwangalia, akaweka simu yake pembeni karibu na pochi yake. To the other side. So upande aliokaa Mpare, upande mwingine. Akamwangalia, akamjibu. Akamwambia, my dear, bilioni 3 ya Kitanzania. Basi sasa Mpare akajua, hapa ndo nisha tupa ndoano, samaki nimempata, nguva. Okay, dola, akamjibu dola, I mean, bilioni 3 ya Kitanzania ni sawasawa na dola za Kimarekani 1,300,000. Mpare anamwangalia. So, ngoja tuone kama itawezekana. Uko na simu? Mpare akatoa simu. Hebu weka calculator. Akaweka calculator. Mpare anajua hesabu sasa. Hata sijui utajiri kaupata wapi, atajaza mwenyewe. Mimi namfahamu kilaza. Oh. Anywho, maisha hatufanani. Akaambia, okay, hebu weka calculator yako. Jamani, napendaga Wakenya wanavyoongea. Akaweka calculator yake. Okay. Mimi appearance yangu Marekani kwa one appearance nalipo dola 50,000. Mpare akaandika 50,000 kwenye calculator yake. Kwa hiyo Marekani naweza kwa mwaka naenda mara tatu. In a low season ni 3 times. In a high season naweza hata 7 times. Ile appearance mimi kwa pia kwenye anything ni dola 50,000. Kwa minimum mpiga 50,000 mara tatu. Kapiga dola 50,000 mara tatu, dola 150,000. Okay? Dola 150,000. Alafu nikipata appearance ya kwenda Abu Dhabi nalipo dola 100,000. That is on a low season. Naenda kwa mwaka labda mara mbili low season.
Kwa hiyo hebu fanya low season 200,000, akaandika dola 200,000 kwa mwaka. Haya, Dubai inaenda kwa dola 100,000, same same, tufanye 200,000 mara mbili, okay, dola 200,000. Nikifanya video vixen, sijui video vixen jamani, The cheapest I can take is dola 50,000, 80,000. So sipendagi kujistress, na unajua ukiwa scarce ndo unatafutwa sana, na nikikufanyia video vixen yako lazima iuzwe, utaingiza mamilioni. So ukinipatia mimi dola 80,000, yani at a low rate, but lazima uingie mkataba na management yangu, yani maximum 2 videos, na unanilipa yani ile at par. Yani kwa mfano mimi na yeye tunahakikishana mkataba kwa mwaka kwa video, labda video moja, labda utatoa nyingine baada ya miaka 3, mimi nitakufanyia video mbili tu za hizo vixen. Kwa kila video utanilipa dola 80,000. Okay. Kwa hiyo nikifanya na kampuni hii at the same time nchi hiyo hiyo naweza nikafanya na watu wengine, lakini yani wasizidi watatu. So maybe kwa mwaka naweza nikaitwa video vixen mbili ambazo ni yani nime at a low rate. Kwa kufanya dola 80,000 mara mbili kapata dola 160,000. Okay. Ukijumlisha upata ngapi kaka? Hapa kajumlisha mwenyewe kapata dola 710,000. So 710,000, rate ya dola then hiyo miaka 2010 na ilikuwa inasoma shilingi 2,200 then sasa ndio maana sitaki kutaja. So ukipiga hapo unapata kwenye bilioni 1,500,000 na something, is it? Na yes, dola hiyo mara 2,200 utapata somewhere ya Kitanzania kati ya dola, you do the math bwana. Sasa haya ni maisha ya Vera. Akaambia so haya ni maisha yangu kwa mwaka, hizo ndo income natengeneza at a low rate. Bado kuna vingine ambavyo sijakueleza ambavyo vinaniingizia hela, ambavyo hata ange add still ile bilioni 3 yake ya kibongo haigusi hapa. Akaambia oh, okay. Akaambia sasa hayo ni mapato yangu, matumizi yangu kwa chakula kwa mwezi, yani home food, sijatoka out, sijafanya chochote, ni dola 3,000. Vacation zangu kwa mwaka ni dola 200,000. Alafu bado sijaweka service ya fuel, magari yangu nini, kuna hizi airtimes, sijaenda saluni, sijafanyiwa na makeup artist team. Mpare kaza alishaachwa kwenye calculator yake kule, mengine naona kama alikuwa anasikia nyota. Basi Vera akachukua pochi yake akaambia, this is my personal business card, kwa sababu umenitafuta sana na mpaka leo umepata na juhudi ya kunipata, so this is my business card, take this and call me when you're ready kunioa like umesema, okay, otherwise I'll see you at the top. Mara akaja kamwambiaje, I'll see you at the top where people don't brag like you. Jesus, Jesus Vera, hey. Mungu anakuona. So mara bodyguard akaja akamuita Vera, wakaondoka na mashoga zake. Mpare ali, yani unajua amekuwa mesmerized, amekaa tu anamwangalia anavyoondoka na lile lishepu mama. Akalala tu pale kwenye kochi na kadi kaiweka kifuani. Ha, wenzake wanacheka kwamba wanampiga video. Wakamfuata. Vipi our friend? What happened? Kawaeleza kila kitu, lakini at the end jamani, nimekuwa hustle kote, nimewin business card. So mimi nitamtafuta. Akame wenzake wanampepea. Yaani unapepewa club kwenye AC. Wanampepea, wanamcheka. So by the time ananieleza hii story tukiwa India, mimi nakwambia ambavyo sina, ilibidi nikae chini. Kwanza sikuamini. Nikaambia wewe Mpare, unamwongelea Vera wa Kenya au kuna Vera wa Tanzania amezaliwa? Akaambia Vera wa Kenya. Akaambia mimi siamini mpaka nione kweli. Yaani ningekuwepo ningeshuhudia. Akaambia subiri, akachukua simu akatoa picha zile alizokuwa anampiga marafiki zake, alivyokuwa anaongea naye kweli, alivyokuwa na ameachwa amelala kwenye kochi kweli, kanionyesha mpaka na business card aliyopewa kweli. So hapo ndo nikaamini kweli alikutana na huyu mrembo anaitwa Vera. So Vera, kokote ulipo, Mungu akuweke. Kakaangu wa kipare huyu imeshindikana. Basi Tukabaki na Mpare. Nikamuuliza sasa wewe, yani baada ya hapo ikawaje, you know? Yani ilikuwaje sasa ndo umeachwa kwenye kochi, ulimtafuta tena Vera au ilikuwaje? Anasema tulirudi nyumbani nikalala. Siku iliyofuata sikutoka tena out. Nikaa nawaza nimekosea wapi kumtongoza ubinti, nimekosea nini? Nikarudi kwenye madaftari kabisa, eti nimenunua daftari na peni napiga alivyonielekeza at a low rate, nikipiga hesabu asset zangu zote zitaishia kwake kwa huyu binti. Sasa sijui nafanyaje. Yani alichanganyikiwa, akaambia yani nilikuwa so down, at the same time nilifurahi kwamba at least ameongea na mimi, yani hivyo. Sasa kaa yuko yani niko so down, sijui nimekosea nini, nimekosea wapi, au nimekosea kumtongoza, nimetanguliza kumtamkia pesa. Yani hata sielewi nimekosea wapi, lakini najua mimi ninavyofanya kazi kwa bidii, huyu binti kweli ningemuoa, tungekuwa na familia nzuri. Nimekosea wapi jamani, maana sitaki kumtongoza huyu dada eh? Yani hata sielewi jamani. Eti mpenzi msikilizaji, Mpare wetu amekosea wapi kumtongoza mtoto mzuri Vera Sidika? Angekuwa sio anaitwa Vera nani ndugu yangu, sio Vera. Sio hivi Wapare na majina gani? Maana nishasahau. Kuna Vera sio nani wa Kipare huyu angeitwa, au angeitwa, hebu kuna Msangi, Vera Msangi. Hebu ni muimagine Vera angeitwaje. Kuna Vera Msangi, kuna Vera Mvungi. Kuna Vera who else? Mungu we. Sijakaa sana na Wapare. Jamani, Wapare wana majina gani last name? Kuna Vera mengine mpaka naogopa kutaja. Kuna Vera Msemo, kuna Vera jamani kina Wapare mnaitwaje tena? Vera nani tena huyu? Ndugu we. Wanajua wenyewe. Hebu tumsaidie huyu bwana kabla tujaendelea na sehemu ya pili ya hadithi yetu ya sijui jinsi ya kumtongoza mwanamke. Amekosea wapi? Comment hapa chini, like, share na kusubscribe kwenye YouTube channel. Comment, msaidie Mpare amefeli wapi. And then tukutane wiki ijayo Jumamosi siku na wakati kama huu saa 9 kamili tukuendelea na story yetu ya jinsi ya kumtongoza mwanamke. Tumpe na majibu kabisa Mpare wetu. Subscribe, subscribe, subscribe.